Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Na dada nimewaona bila pesa mambo yanakuwa hayaendi. Na maisha ni kubeti. Unajua maisha ni kubeti. Hata kwenye kumtaka mwanamke unabeti.
Yeah.
Unaweza ukamtaka akakataa. Au ukampata ukawa umetusua.
Makuu ya kampuni namba 1 ya michezo ya kubashiri Tanzania BETIKA kwa ajili ya uzinduzi wa promotion yetu kubwa na ya kipekee, promotion ambayo ni ya tofauti na ni promotion ya kipekee sana, promotion ambayo ni identity ya BETIKA na ni promotion ambayo ilikuwa inasubiriwa ili tuweze kuizindua, na leo hii tunaenda kukata kiu ya wateja na wapenzi wa soka hapa nchini kwa kuzindua promotion yetu ya mtoko wa kibingwa msimu wa 8. Huu ni mtoko wa kibingwa na kwa mara hii sasa ni msimu wa 8 tukifanya promotion yetu ya mtoko wa kibingwa. Promotion ya mtoko wa kibingwa imekuwa ni promotion ambayo kwa namna kipekee sana ina wapa burudani watumiaji wa BETIKA, inawapa burudani wateja wetu, inawapa burudani wapenzi wa soka, na sasa hivi tumeona kabisa kuna umuhimu mkubwa sana tuianzishe promotion hii mapema sana tukiwa tunaelekea kuanza msimu wa 2024 2025. Kwa hiyo tumeona bora tuizindue mapema ili tuweze kupata ile burudani ya kipekee kwa miezi hii ambayo itakuwa promotion hii inaendelea, watu wataweza kuenjoy, na kwa sababu tumeandaa zawadi kubwa kweli kweli katika msimu huu wa 8 wa mtoko wa kibingwa. BETIKA tunaendelea kujipambanua kama kampuni namba 1 ya michezo ya kubashiri hapa Tanzania, inakuwa kampuni pekee ambayo inaaminika na Watanzania. Kwa kipindi chote cha misimu 7 iliyopita, mambo ambayo tumeyafanya, BETIKA imefanya kuwa kampuni inayoaminika na tumewezesha zaidi ya watu 350 kuja kushuhudia mtanangi wa Simba dhidi ya Yanga kupitia promotion ya mtoko wa kibingwa. Na tumekuwa tukileta burudani ya kipekee kwa kila msimu. Sasa bila kupoteza muda
Na dada nimewaona bila pesa mambo yanakuwa hayaendi. Na maisha ni kubeti. Unajua maisha ni kubeti. Hata kwenye kumtaka mwanamke unabeti.
Yeah.
Unaweza ukamtaka akakataa. Au ukampata ukawa umetusua. Kwa hiyo bwana, huu mtoko wa kibingwa msimu wa 8 una mambo mazuri kweli kweli. Na mimi nimekuja kuzungumza vitu vikubwa, nimekuja kuzungumza zawadi kubwa. Ukisikia milioni 100, hiyo sio pesa ya kununua machungwa makumbusho wazee wangu. Hiyo sio pesa ya kuendea Bunju kwa shangazi. Milioni 100. Mtoko wa kibingwa kuna mgao wa shilingi za Kitanzania milioni 100, milioni 100. Na hizo ni washindi wa kila siku na kila wiki. Sasa ukizungumza milioni 100, zile 10,000 ukizipanga kutoka hapa tulipo ofisi zetu za BETIKA, unaweza ukafika paka Mbagala na zaidi, paka kule kunaitwa wapi? Kule mbele kule Vikindu, au kafika Kisemvule.
Vikindu. Hadi Kisemvule.
Kwa hiyo kuna milioni 100 katika mtoko mzima wa kibingwa huu msimu wa 8. Lakini la pili kubwa zaidi, tutatoa tiketi 500 za kushuhudia mechi za Simba na Yanga. Na hapa nieleweke, Simba anaweza akacheza na Azam au akacheza na Black Stars au Yanga akacheza na Kagera Sugar au akacheza na Ken Gold. Hii timu ya kwetu bana, Ken Gold.
Yes. Umeacha na Mungu.
Namungo ya kwenu. Basi na Namungo pia.
Hapo sawa.
Southern Killers.
Yes, tumeenda vizuri.
Mtu kwao.
Ah.
Sasa hizi tiketi 500 watu wanashinda na ni tiketi za VIP. Kwa hiyo unaenda uwanjani unashinda tiketi yako unakaa VIP na ni nyingi sana. Na hizi ni tiketi za msimu mzima wa mtoko wa kibingwa. Lakini pia humo ndani kuna dabi ya Kariakoo katika hizo tiketi 500. Na mara zote dabi ya Kariakoo ama watani wa jadi Yanga na Simba au Simba na Yanga wanacheza uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa hiyo unapata tiketi unakaa VIP, sio mkululu kule. Unakaa una enjoy maisha.
Mpate mpataye. Sio mpate mpataye.
Unapata kinywaji, sio mpata mpatae. Unapata kinywaji, Unaangalia boli pale akina Fernandez wanasakata kabumbu, akina Chama,
Dibra. Akina Dibra.
bana, akina Oka Jefa, akina Dube. Yaani unatulia unamuona Dube kwa tiketi ya Bwelele kutoka Betika, si mambo ya maana kabisa hayo au unasemaje msemaji?
Mambo ya maana.
Mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo hizo tiketi 500 zitapatikana katika mtoko wa kibingwa, ikiwepo Simba na Yanga dabi ya Kariakoo, lakini mechi nyingine ambazo Simba na Yanga wanacheza. Sasa.
Kikubwa hasa ni juu ya hii kampeni ya mtoko wa kibingwa kwa msimu huu wa 8. Na sambamba na hilo, katika msimu huu wa 8 kuna baadhi ya vitu vimebadilika. Tumeboresha zaidi kwa ajili ya kukuwekea mazingira rafiki ili uweze kubashiri na kushinda vitu vingi. Miongoni mwa mabadiliko mawili ambayo tupo nayo kama Betika, kwanza ni kiwango cha kuweka pale ili kupata mzigo au kushinda. Kiwango tumeshusha tofauti na misimu iliyopita. Sasa hivi utabeti kuanzia shilingi 1000 na kwenda mbele. Utakumbuka misimu iliyopita huko fedha ilikuwa zaidi ya hapo, lakini kwa sasa unabeti kuanzia shilingi 1000 na kwenda mbele, kuanzia mechi tatu na zaidi ya hapo. Kwa hiyo odds zako ukishazikusanya pale, unasubiri matokeo yako yatakavyokuwa. Lakini eneo la pili ni eneo la ushindi ama washindi. Kwenye kampeni hii kwa ujumla wake tunahitaji takriban washindi 500 ambao watajishindia ticket kwa ajili Baraka atakuja kuelezea hapo hizo ticket itakuwaje na nini ambacho kitafuata baada ya kujishindia hizo ticket. Lakini kimsingi ni ticket ambazo bado zipo katika field ya mpira. Namna sasa ya kuweka mzigo, namna ya kubeti na Betika, unafanyaje? Utaingia katika tovuti kwa wale ambao wanatumia simu zenye kusupport hizo internet. Utaingia katika tovuti ya www.betika.co.tz. Sio? Ukishaingia pale kama nilivyokuelekeza, kuanzia shilingi 1000 utafuata maelekezo kuanzia shilingi 1000 utaweka pale huo mzigo, lakini utaanza mechi tatu na kuendelea huko mbele. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao wanatumia simu za kawaida hizi ambazo viswaswadu kwa lugha rahisi, unaweza ukabeti kwa kubofya namba 15, utabofya namba 149 nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Sasa tukirudi kule kule kwenye tovuti kwanza, ukishaingia kwenye kama unatumia tovuti, otherwise kama hautatumia tovuti hiyo ya www.betika.co.tz, unaweza pia ukaandika neno Betika kwenda namba 15316. Chukua simu yako, unaandika neno Betika kwa herufi kubwa pale kwenda namba 15316. Nafikiri imeeleweka. Au unaweza kuingia katika menu na kupiga 1 nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Hiyo nimerudia tena ili kuweka clarification ili mambo yawe vizuri. Nafikiri hapo imeeleweka.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.